Nini?
So we nanga so.
Tupite huku kwa lazima tupite huku.
Nisikilize bwana. Nanga sio manzi.
Ehe.
Sio mwana manzi mkali.
Kwa hiyo
Kanimbishie mwanangu. Mimi nakusaidiaga unajua.
yule
Eh, mimi nitakusaidia mambo mengine pia. Wewe mwenyewe unajuaga mimi ni mtu wa kuclear.
wewe unamtaka yule.
Namtaka yule.
Unanijua mimi maneno yangu sana.
Ah, familia. Oya kamalize basi.
Pamoja. Dada mama mzima.
Poa. Mzima sijui.
Umemuona yule mshikaji wangu?
Eh.
Yule bwana amefiwa. Eh, amefiwa yule bwana, yatima pale unavyomuona.
Wewe. Sasa nani?
Na anaumwa. Yaani shoti yule hana familia. Eh, yani yule da, yani ana majanga yule, muone vile vile na pale unamuona ana degedege, pepo punda. Ah, ana matatizo, usimuone vile kapendeza, matatizo kweli. Kwa hiyo wewe unaweza kufanya mimi namuita pale. Akija mfariji mpe pole.
Sawa, usijali.
Eh, kama utakuwa una chochote kitu unaweza ukampa.
Ah, usijali. Jamani.
Eh, mambo.
Poa.
Mzima.
Mzima, pole sana jamani.
Mimi kama alivyokuambia mwanangu, yani mimi nimetokea. Yani kama hivyo alivyokuambia. Si unajua?
Usijali, pole ndo ukubwa. Hakuna binadamu ambaye hapitii hizo changamoto. Sisi pia tumepitia, tumepoteza ndugu zetu ambao tunawapenda. Kwa hiyo usijali.
Ndugu, yani ndugu kivipi unamaanisha?
Hamna bwana, usijali, kufua ni kitu cha kawaida. Si unajua tena. Kwa hiyo usijali, Mungu ni mkubwa. Mwamini Mungu. Na kuwa na imani, waombee tu dua.
Nanga!
Sasa kwani ipo huko?
Ah, kwani unajua mimi natafuta nini?
Si aloe vera.
Alafu dogo nisikize wewe naye masuala yako unaniingilia mimi siwezi nitakuja kukuzabua. Acha kabisa hizo mambo, aloe vera ndo nini?
Anatafuta maziwa.
Ah, huyu hatakiwi. Ah, tuli.
Dokta, wewe ungekuwa nyuma, wewe ungekaa kule sebuleni, mimi ndo tunaandaa huko chakula tungetakiwa tule. Sasa wewe unaanza sasa kila sehemu dogo unanipima jamani. Hebu changanya maziwa au mimi.
Ah.
Msikilize daktari.
Umesikia bwana mdogo?
Eh.
Huyu sasa tunambadilishia mwarobaini kutwa mara tatu.
Eh!
Ah, twende.
Sasa mwarobaini kutwa mara tatu shilingi.
Unakunywa asubuhi, mchana na usiku, sawa?
Nataka nitoe kitu.
Alafu usipende sana kufanya hivi mikono. Unaua hizi. Sawa? Wewe viungo vyako havijakangauka, havijakengemaa, sawa? Acha tukapumzika.
Mchukue parachichi.
Ah! Acha. Twende ukapumzike.
Sikilize dogo.
Sasa parachichi hata nisiye tunda. Ile si tunda jamani.
Hapana, hapana, wewe unatakiwa labda bolibo.
Nile bolibo sio parachichi.
Ah, parachichi hapana. Twende hiyo avocado hiyo. Hiyo inaleta insulin mwilini. Toka pumzika, twende ukapumzike. Hata ubwabwa hauji.
Atapona tu.
Kaka, habari ya saizi?
Safi kweli.
Safi, poleni bwana.
Eh?
Poleni.
Na nini?
Si mna msiba au?
Msiba nani kaka?
Ah, yani hivi ulivyovaa mimi nikajua mna msiba. Kumbe hamna msiba. Haya, samahani ndugu. Samahani bro. Samahani.
Kaka inakuwaje?
Safi, niambie.
Kama kaa.
Kama dawa.
Mwenyeji meno hayo nini?
Hapana, mimi sio mwenyeji wa huko bana.
Ah.
Sema kuna mtu namsubiri tu hapa.
Ah. Hivi bro, wewe ukipewa hapa unaweza ukapewa shilingi ngapi hapa eti ukae usimamie hapa ukatekate majani, usimamie mafundo anajenga, yaani wewe kwa unavyoona hapa.
Ah, hapa mimi nadhani labda makubaliano tu ambayo unakuta labda.
Makubaliano wapi wewe sehemu hii ya kusema kukubaliana? Hivi sehemu hii inaweza kukaa kuliko watu mkubaliane? Kwa sababu huyo aliyojenga hivi kwa kwanza huyo anaziki. Huwezi ukajenga nyumba ina vyumba vingi, tafikia familia, na hao ndo wanakuwaga wanga hao. Kuficha hao ndo wanakuwaga wachawi hao. Eh, huwezi ukajenga nyumba kama hii hapo mkubaliana, mnakubaliana nini bana wewe? Kibanda chenye kama hiki. Hao ndo watu kafara kwa sababu ya kufanikiwa hao. Mimi mwenyewe hapa nakaa nawasikilizia tu. Unafikiri mimi mtu nataka mimi niwaambia kabisa 250,000. 250,000 mtu usiponipa achana na.
Naona tayari mshaelewana.
Ah, oya smart kama kaa.
Vipi bro? Kama kaa fresh.
Kwema.
Niambie mdogo wangu.
Vipi bosi?
Safi je, vipi?
Safi.
Harakati vipi? Nilikuwa nakupigia, nimejaribu kupiga mara namba iko busy wakati nafika.
Ah, kuna mtu nilikuwa naongea naye.
Ah, okay.
Kwa hiyo vipi sasa? Mshaelewana au?
Maana nimepata kipengele huko nikasema hapa huyu blaza wangu huyu ndo awepo hapa. Kwa hiyo nilikuwa na mpango nikukutanishe naye bwana, huyu ndo bosi hapa mjengoni.
Ah. Ye. Tafuta mtu mwingine tu.
Huyu blaza kabisa huyu. Afu
Msikilize bosi. Msikilize bosi.
Afu mimi sina kimeo.
Msikilize, msikilize mshua.
Hiyo upigi.